Thank you for all things you have done upon our life. All things coming from you, Lord Jesus, are very good. Nothing you can do upon our life that is bad. In Jesus' mighty name.
Yes.
We are here for having a communion with you. We need your cooperation, Holy Spirit. And now we need you to sanctify, be with you in communion when you are going now to listen from you. In Jesus' mighty name. Help us in the blood of the Lamb. Sanctify us. And we confess for all things that we have done against your will. Lord Jesus, please have a mercy on us. In Jesus Christ's name, when we are going to start now, please start with us and go with us, then finish with us. In Jesus' mighty name, we pray. Amen. Mr. Josephat, welcome for about 1 minute or two. Yes, 1 minute to give us a song. Welcome. Praise. Praise song.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
God bless every one of us around here. So it is the right time for us to praise God with a song which says, we shall sing Hosanna, we shall sing Hosanna, we shall sing Hosanna. Hallelujah.
Amen.
Let's clap our hands. We shall sing Hosanna. We shall sing Hosanna. Moving around before the throne of glory, we shall sing Hosanna. We shall sing Hosanna. We shall sing Hosanna. Moving around before the throne of glory, we shall sing Hosanna. We shall sing Hosanna. We shall sing Hosanna. Sing around before the throne of glory, we shall sing Hosanna.
We shall sing Hosanna.
Shall sing Hosanna. We shall sing Hosanna. Moving around before the throne of glory, we shall sing Hosanna. We shall praise Hosanna. We shall praise Hosanna. Moving around before the throne of glory, we shall praise Hosanna.
We shall praise Hosanna.
Hallelujah. We shall praise Hosanna. Moving around before the throne of glory, we shall praise Hosanna.
Amen. Put your hands together for Jesus.
Pigieni makofi Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes, we have about 20 minutes. We are going to listen the message for today. And we continue with our topic. We continue with our lesson that is titled The Concept of God's Kingdom.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwema ambao ametupatia leo hii. Lakini pia tutaendelea na somo letu habari ambayo ina habari ya kichwa kinachosema dhana ya ufalme wa Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Yes, of course, this concept is very, very huge.
Ni kweli dhana hii ni kubwa sana.
So we are trying to grasp some sort of things inside it.
Hivyo tunajaribu kuitawanya tawanya au kuivunja vunja katika vipengele vidogo vidogo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Yes. In the last Sunday, we were checking on the Some components of the kingdom of God.
Jumapili iliyopita tulijaribu kuangalia baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana katika ufalme wa Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We listed the first one, that is a king and a lord.
Tuliongelea kitu cha kwanza ambacho ni mfalme na Bwana.
Yes, king and Lord.
Mfalme na Bwana.
Praise God.
Bwana asifiwe.
When we say king and Lord, it means king and Lord.
King and Lord. King and Lord.
King and Lord.
Mfalme na Bwana.
Yes, this signifies sovereignty.
Hii inaonyesha au ilionyesha utawala.
Praise God.
Bwana asifiwe.
A king is a government or a kingship embodiment.
Mfalme ni serikali au utawala. Mfalme, okay. Mfalme ni sehemu ya utawala au ni serikali au mwakilishi wa serikali katika utawala.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Where there is a king, it means there is a kingdom.
Mahali penye mfalme maana yake kuna ufalme.
So when we say a king and a lord, it means a sovereign.
Hivyo tunaposema mfalme na Bwana maana yake tunamaanisha utawala.
And the second one is a territory.
Na kitu cha pili ni miliki.
Territory. Oh, yes, territory, it means a domain.
Miliki. Tunaposema miliki maana yake ni sehemu ambapo huyo mtu anapamiliki, anapatawala.
Yes, it's a domain where a king dominates.
Ni tawala ambapo mfalme anapatawala.
The word kingdom comes from two words,
Maana neno mfalme, ufalme inatoka kwenye maneno mawili ambayo ni
which are king domain.
mfalme mtawala.
King domain.
Mfalme mtawala.
It means a domain which is ruled by a king.
Maana yake ni utawala ambao unatawaliwa na mfalme.
Are we together?
Tuko pamoja?
Yes.
Yes. Okay. Another one that we are going to study today is a constitution.
Kingine ambacho tunaenda kujifunza leo ni katiba.
Yes, constitution.
Ni katiba.
This means a royal king, a royal covenant.
Hii inamaanisha
Agano.
agano la kifalme.
Royal covenant between a king and citizens.
Agano la kifalme kati ya mfalme na wananchi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So constitution is a royal covenant between a king and citizenry.
Kwa hiyo tunaposema sorry.
A constitution means a royal covenant
Kwa hiyo tunaposema katiba tunamaanisha agano la kifalme
between a king
kati ya mfalme
and citizenry.
na wananchi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Another thing is, let us mention first, another thing is a citizenry.
Ngoja kwanza tuvitaje kwanza. Kitu kingine ni
A citizenry.
mwananchi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
There is a king
Kuna mfalme na mwananchi.
and citizen. When we say a citizen, it means a community of subjects.
Tunaposema wananchi tunamaanisha
Community of subjects.
Tunamaanisha ni jamii ya watu wanaotawaliwa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
There is a ruler
Kuna mtawala
and the ruled.
na wanaotawaliwa.
Citizenry community of subjects.
Tunaposema wananchi tunamaanisha Jamii ya watu wanaotawaliwa.
Okay. And the fifth one is law.
Lakini kitu cha tano ni sheria.
The kingdom of God, also other kingdom that we know on this earth,
Ufalme wa Mungu, lakini pia hata falme zingine tunazozifahamu katika ardhi hii
has a so-called law.
wanacho kitu kinachoitwa sheria.
Law means acceptable principles.
Sheria maana yake ni kanuni zilizokubalika.
Are we together?
Tuko wote?
The sixth one is privilege.
Lakini kitu cha sita,
Privilege.
privilege. Okay. Kitu cha sita kinamaanisha kuna manufaa au kuna vitu ambavyo wamevilenga kwa ajili ya faida yao.
Yes, privilege means rights and benefits.
Tunaposema faida
Manufaa.
tunamaanisha manufaa, privileges. Okay. Tunaposema manufaa tunamaanisha kuna haki lakini pia kuna faida katika hiyo haki.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
In the kingdom of God and other kingdoms, there is privilege.
Katika ufalme wa Mungu na falme zingine kuna kitu kinaitwa faida.
Privilege means all good things coming from a king
Tunaposema vitu vya faida tunamaanisha ni vitu vizuri ambavyo vinatoka kwa mfalme
going to the faithful citizens.
kwenda kwa wananchi au watu wanaotawaliwa wenye waaminifu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And another one
Na kitu kingine
is a code of ethics. Code of ethics.
lakini pia kitu kingine ni kuna kanuni za maadili.
In a good sense.
Tutaongea zaidi kwa kina zaidi baadaye.
Okay. And another one is a commonwealth. The ninth one is a commonwealth.
Lakini pia kuna uchumi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Nchi zile zilizokuwa zimetawaliwa na Waingereza zinaitwa nchi za Jumuiya ya Madola.
Have you ever heard of the colonized nations by other colonies which are called by Commonwealth?
Commonwealth. Praise God.
Bwana asifiwe.
Maana yake nchi zenye uchumi mzuri unaoshirikiana.
This means the countries with Commonwealth, these countries, they coordinate when it comes to talk about wealth.
Are we together?
Tuko wote?
Yes. The heavenly kingdom ensures economic security to its citizens.
Ufalme wa mbinguni unahakikisha ulinzi na usalama wa kiuchumi kwa wananchi wake.
That is why we have to have there is a so-called social culture.
Lakini pia kuna jamii ya kitamaduni.
This implies protocols and procedures.
Lakini pia hii inahakikisha kanuni na matendo na au itifaki.
Yes, praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You might be not understanding what I'm talking about,
Unaweza ukawa uelewi ninachokiongelea, lakini
but you have to understand very careful about the kingdom of God.
unatakiwa kuelewa. Alianza kuhubiri kuhusu ufalme wa Mungu.
Jesus in that day started to say, all of you repent, for the kingdom of God is on the earth.
Siku hizo Yesu alipoanza kuhubiri alianza kusema, enyi watu wote tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umeshawadia katika dunia.
You have to understand the kingdom.
Unatakiwa kuelewa ufalme.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Jesus brought kingdom and not a religion.
Yesu alileta ufalme na sio dini.
Are we together?
Tuko wote?
If you are a Christian, you live religious life.
Kama wewe ni Mkristo na unaishi maisha ya kidini,
You Cannot excel.
Hauwezi kuendelea.
Jesus brought kingdom.
Yesu alileta ufalme.
And there is a great difference between kingdom and religion.
Na kunayo tofauti kubwa sana kati ya dini na ufalme.
God brought kingdom.
Mungu alileta ufalme.
We people created religion.
Na sisi wanadamu tukatengeneza dini.
So that we can seek, we can search for God.
Ili tuweze kumtafuta Mungu.
If you can find God using religion, you can't excel.
Kama unaweza kumtafuta Mungu kupitia dini, hauwezi kuendelea.
If you need to see God,
Kama unataka kumwona Mungu, mtafute
seek Him in the concept of kingdom.
Kupitia kanuni za kifalme.
You have to have a kingdom mentality.
Unatakiwa uwe na akili ya kifalme.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Even if you need to excel on this earth,
Hata kama unataka kuendelea katika ardhi hii,
you have to have a kingdom mentality.
Unatakiwa kuwa na akili au fahamu za kifalme.
You have to know that you are a king.
Lazima uelewe ya kwamba wewe ni mfalme.
Jesus is the king in the spiritual world.
Yesu ni mfalme katika ulimwengu wa roho.
Jesus is the king in heaven.
Yesu ni mfalme hata huko mbinguni.
You are a king on earth.
Wewe ni mfalme katika ardhi hii.
You are a king representing Jesus.
Wewe ni mfalme hapa ukimwakilisha Mungu.
You have to reign here.
Unatakiwa kutawala hapa.
You have to be success here.
Unatakiwa kufanikiwa hapa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Okay. Let us finish by saying,
Hebu tuhitimishe kwa kusema,
everybody on this earth, everybody in this earth,
sorry, kila mtu katika dunia hii,
You mean everybody? Everybody?
Yes, everybody, everybody on this earth
kila mtu katika ardhi hii
is born with kingship. What can I say? Kingship DNA, maybe.
Okay, sawa. Kila mtu katika ardhi hii amezaliwa na vinasaba vya kifalme.
Everybody is a king.
Kila mtu ni mfalme.
All men are kings.
Wanaume wote ni wafalme
All women are queens.
Na wanawake wote ni malkia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We have to live as kings.
Tunatakiwa kuishi kama wafalme.
And our children are prince or princess.
Our children are also kings and queens. They have their own life and destination.
Hata watoto wetu nao ni wafalme na malkia, lakini pia nao wana hatima zao.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Okay, but the problem is here.
Lakini tatizo liko hapa.
We Christians,
Sisi Wakristo,
of course we are rulers, we are kings,
ni kweli sisi ni watawala na ni wafalme,
but the problem is that
lakini tatizo ni kwamba
we have damaged mentalities.
Tunazo akili au fahamu zilizoharibika.
Try to understand me.
Hebu jaribu kunielewa.
You cannot get anything
Hauwezi kupata kitu chochote
without understanding it.
Pasipo kukielewa.
Anything you do not understand, it is not yours.
Chochote usichokielewa sio cha kwako.
But those things you understand
Lakini vile vitu unavyovielewa Ni vya kwako.
are yours. Catch that, please.
Hebu chukua hiyo tafadhali.
If you do not understand Jesus Christ is not yours.
Usipomwelewa Yesu Kristo sio wa kwako.
Are we together?
Tuko pamoja?
If you do not understand car is not yours.
Usipoielewa gari, hiyo gari sio ya kwako.
If you don't understand driving car, all cars are not yours.
Usipoelewa kuendesha gari, magari yote sio ya kwako.
If you do not understand money
Usipoelewa fedha au pesa,
are not yours.
hizo fedha sio zako.
If you understand money is yours.
Ukielewa fedha, hiyo fedha itakuwa ya kwako.
What precedes is mindset.
Kinacholeta kuendelea ni fikra.
That is why Paul says, you have to be renewed in your mind.
Na hii ndiyo sababu kwa nini Mtume Paulo alisema mnatakiwa kufanywa upya katika akili zenu.
You can, if you do not understand that you are a king,
Na usipoelewa ya kwamba wewe ni mfalme,
it means you are a vagabond or servant.
maana yake wewe ni mtumwa au mhudumu.
Yes. If you do not understand that I'm a king, it means you are a vagabond.
Usipoelewa ya kwamba mimi ni mfalme, maana yake wewe ni mtumwa au mhudumu.
The problem is here.
Tatizo liko hapa.
We are kings
Sisi ni wafalme
who do not understand
tusioelewa
kingship protocols, lifestyle of kings,
kanuni za kifalme, mfumo wa maisha wa wafalme.
how king behaves.
Wafalme wana tabia gani?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
On my side, I'm a king.
Kwangu mimi ni mfalme.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Even if you don't see today, but you will see me tomorrow.
Hata kama huoni leo, lakini utaniona kesho.
I know that I'm a king.
Nafahamu ya kuwa mimi ni mfalme.
God chose me as a king.
Mungu alinichagua kama mfalme.
I'm a king like my father.
Mimi ni mfalme kama baba yangu.
I have to be rich like my father.
Natakiwa kuwa tajiri kama baba yangu.
I have to be respected like my father.
Natakiwa kuheshimiwa kama baba yangu.
I have to have authority
Natakiwa kuwa na mamlaka duniani hapa na juu ya shetani
on earth and over Satan and his network
na mfumo wote wa mawasiliano wake kama baba yangu.
like my father. Praise God.
Bwana asifiwe.
Jesus said, I have given you the authority.
Yesu alisema, nimewapa mamlaka,
I have given you keys of the kingdom
nimewapa funguo za ufalme
so that you can open the blessings
ili uweze kufungulia baraka
and you can say anything and it happen.
na unaweza kutamka lolote likatokea.
But do we live in such kind?
Lakini je, tunaishi kwa namna hiyo?
Praise God.
Bwana asifiwe.
The problem we have is understanding.
Tatizo tulilonalo ni uelewa tu.
Fight to understand about the kingdom of God.
Pambana sana kuelewa kuhusu ufalme wa Mungu.
Read books.
Soma vitabu.
Read great book and other related books.
Soma kitabu kikuu na vitabu vingine vinavyoendana na hichi kitabu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
If we do not know the kingdom of God,
Tusipofahamu au kuelewa ufalme wa Mungu,
it is not ours.
huo ufalme sio wa kwetu.
We will see Satan taking rulership of us,
Tutaona shetani akichukua utawala juu yetu,
while Jesus said, I have given you authority.
wakati Yesu alisema nimewapa mamlaka.
It is our ability, it is our responsibility to know the function of keys of heavenly kingdom and use it.
Ni jukumu letu kufahamu kazi ya funguo za mbinguni na kuzitumia.
Unfortunately,
Kwa bahati sio nzuri,
The concept of the kingdom of God
Kanuni zinazohusiana na ufalme wa Mungu
is the most concept that is not preached.
Ni kanuni ambazo zisizofundishika sana.
Is the lesson,
Ni somo, ni kanuni
is a concept that is greatly not taught
ambayo haifundishiki kwa sana
and greatly not understood
na kanuni ambayo haieleweki kabisa
but by many Christians.
Na Wakristo walio wengi.
This is what Jesus brought.
Na hichi ndicho kitu Yesu alichokileta
We do not teach
ambacho hatufundishi kwa kina sana Na hatuelewi kabisa.
in deep and we do not understand. God bless you.